Yubox TV.
Askofu Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Barabara zote za jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam zote zimevunjika na kukatika vipande vipande kwa sababu ya wingi wa mvua zinazonyesha. Nimefika TARURA mkoa wakasema hawana fedha, TARURA wilaya hawana fedha. Nini mpango wa dharura wa serikali kuokoa barabara za jimbo la Kawe? Neno dharura lizingatiwe.
Mheshimiwa, umesimama baada, kwa hiyo la sivyo utanifanya kama miwani yangu haioni sawa sawa nirudi hospitali. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa maswali hayo ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali ya waheshimiwa wabunge kwa ujumla wake ambayo yote yalikuwa yamelenga katika kuulizia fedha lini itakwenda. Mheshimiwa Spika, fedha ya dharura tayari imeanza kwenda kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Pale kwa Mheshimiwa Josephat Gwajima tayari kuna milioni 598 ambayo imepelekwa katika eneo lake kwa ajili ya kuhakikisha barabara zinaanza kufunguliwa na kuweza kuanza kupitika. Katika maeneo mengine ambayo waheshimiwa wabunge pia wameyazungumzia, mfano Iringa kule, Mheshimiwa Tendega hapa ameulizia barabara ya kutoka Idodi Kafu na kwenda maeneo mengineyo Pawaga na kadhalika. Tayari fedha vile vile Iringa imepelekwa ya dharura. Kwa hiyo TARURA kupitia makao makuu yake tayari imeanza kutoa fedha hizo na kupeleka. Fedha nyingine tunasubiri wenzetu wa Wizara ya Fedha waweze kuleta fedha kwa ajili ya kuweza kwenda kuendelea kufungua barabara katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nafikiri kuna wabunge ambao imebidi hapo niwakalishe, lakini hoja ya msingi ni kwamba umesema hapo fedha zimeanza kwenda, basi vipaumbele vitolewe kwa yale maeneo ambayo hayana mawasiliano kabisa. Alafu hayana mawasiliano kabisa, alafu yanafuata yale ambayo yana mawasiliano lakini hayapitiki, yani magari yanakwama japokuwa barabara ipo kwa sababu ya hali ya barabara katika kipindi hiki. Alafu baadaye ndio tuwafikie na hao wengine ambao wako vizuri kidogo. Kwa hiyo tathmini ifanyike kwa nchi nzima. Waheshimiwa wabunge, nadhani mtakubaliana kwamba tumeshamuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri maswali mengi yanamtosha. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha inapambana na mabadiliko ya tabia nchi? Swali hilo imeelekezwa ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, inaenda kujibiwa na Naibu Waziri Hamza Hamisi Hamza Hamisi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swala Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandaa na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kupambana dhidi ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Mikakati iliyopo ni pamoja na mkakati wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wa 2021-26 na mpango kabambe wa taifa wa hifadhi ya mazingira wa 22-32. Aidha, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inao mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi wa 2014-2030. Mipango hii kwa pamoja inaeleza changamoto na hatua mbalimbali zilizochukuliwa katika kupambana dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, pamoja na mikakati iliyokuwepo, bado serikali inaendelea na kampeni mbalimbali za kuhamasisha wananchi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo zoezi la upandaji miti, kuhamasisha ubunifu, utafiti na uendeshaji wa teknolojia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.